Vipi? Leo ningependa kuzungumzia kitu kimoja kifupi tu, lakini ni kitu muhimu sana. Mfano ni vile vitu ambavyo vinaua bike kwa haraka sana. Vitu vyenyewe ni nani? Nani mfano kuosha pikipiki. Kuosha pikipiki bwana ni jambo zuri, lakini inabidi uzingatie mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mwambie muoshaji asitumie pressure kali, kwa sababu sometimes wale jamaa wanaosha anapiga ile pressure yani kama vile ya kupasua matikiti ile. Ha? Pressure kali sana, au anaweza akachubua rangi, hiyo ni moja. Lakini pia yale maji yanaweza kapenya mpaka kwenye zile connector za umeme, unaona eh? Wanaita harness kwa Kiingereza, maboya yale ya kuconnect umeme. Sasa zikipenya mule, sometimes zinatengeneza kutu mule, kwa unashangaa baada ya siku mbili tatu bike yako labda haiperform vizuri, au unakuta kuna some electrical issues inasababishwa na umeme. Kwa sababu kubwa tu ni kwamba wale jamaa wanatumia pressure kubwa sana, alafu kwa karibu anaweza kaosha kwa pressure kali sana. Wengine wanaenda mbali, wanaweza kuchubua rangi. Kwa hiyo inaenda kama rangi yako haiko vizuri sana, unashangaa inapigwa pressure yani mpaka yani inafifia. Unaona? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili la kuzingatia, baada ya kuosha, usiipaki pikipiki ikakaa tu kwamba okay, mimi naenda kuiosha pikipiki yangu, nikimaliza naipumzisha garage au naifungia ndani. Chukulia labda una pikipiki mbili, unasema hii nimeshaiosha fresh, sasa hivi siigusi wiki mbili au wiki au mwezi. Big mistake. Kwa nini sasa? Yale yale mambo niliyozungumza mwanzo, yale maji yaliyopenya ndani, yaliyoingia kwenye vitu mbalimbali, yanaweza kutengeneza kutu. Kwa hiyo ni vizuri ukimaliza kuiosha, aidha uiwashe ipate moto kidogo, kama huna nani, hauna uwezo kutembea nayo kidogo at least, au kama una ile rust ile cleaner wanaita nini, WD-40, pulizia kwenye sehemu ambazo unahisi zina maji mengi, unaona kama kwenye bolti bolti zile nati nati nini, pulizia pulizia pale fresh. The more the liquid you add, kadri unavyoweka zile inakuwa ni nzuri zaidi, inasaidia kwa muda mrefu. Au jambo bora kuliko zote sasa, trick ambayo mimi naitumia binafsi, mimi huwa sioshei pikipiki kwenye mazingira ya jirani ninapokaa. Kwa sababu gani? Trick ninayotumia, naenda kuoshea mbali, chukulia naenda kuosha labda, chukulia mimi nakaa huku labda Kigamboni, naweza nikaosha mbali kidogo, hata Temeke kule. Lengo la kuosha kule ni kwamba mimi niweze kupata, nikitoka kule naweza naiendesha pikipiki, naiendesha tena, naweza nikaiendesha, na inashauriwa uendeshe kwa spidi kidogo, ili yale maji maji yote yale yaondoke kwenye pikipiki. Kwa hiyo kwanza itakausha maji yaliyopo katika chambers mbalimbali za pikipiki, umeshaona. Alafu pia itapata moto vizuri. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo ni ngumu kukauka, zote zitakauka na lile joto, umeshanielewa? Kwa hiyo ukiosha au kama hauoshei mbali kwa trick ninayotumia mimi, una uwezo wewe at least umeosha karibu, lakini zunguka nayo kidogo basi, hata 15 20 minutes, dakika 15 20, zunguka nayo. Ukishazunguka na pikipiki yako fresh, then unakuja unaipaki. Hata ikikaa wiki sio mbaya, mwezi sio mbaya, lakini tayari ishakauka. Kwa hiyo idea tu ni kwamba usiipaki pikipiki umetoka kuiosha unaenda kuipumzisha garage, huiendeshi kwa muda mrefu. That is a big mistake. Hiyo inaua pikipiki, inaua vyuma, inaua sijui nini. Yaani kwa kifupi utatengeneza matatizo ambayo sio ya msingi sana. Ushanielewa? Unaona unataka kukaa na bike yako labda kwa muda mrefu kidogo. Hata kama hutaki kukaa nayo muda mrefu, lakini unataka kumaintain chombo katika hali ambayo ni nzuri, hakikisha unaiosha. Ukishaiosha zunguka nayo kwa muda dakika 10, 15, 20, endesha. Ikishapata moto fresh, njoo ipaki, pumzisha, mashine iko fresh. Kama una dawa ile WD-40, pulizia sehemu ambazo unahisi zina unyevunyevu kidogo, pulizia pulizia pale, kitu fresh. Yeah, hiyo ni trick mojawapo ambayo inafanya bike yako iweze kusurvive. Yeah.